Lengo na matumaini yetu ni kuhakikisha soko linapata utulivu, lakini zile adha zilizokuwa zikiwasumbua wafanyabiashara zinapata ufumbuzi. Kwa hiyo mkutano wa leo umekuwa ni mkutano ambao ni haki kikatiba, ni haki kimwongozo. Leo tumeweza kupata vitu vingi na tunapata tumaini kwa wafanyabiashara, kile ambacho walikiamini kutoka kwetu kwamba leo wameondoka bila kulalamika. Mikutano mingine huwa inakuwa na kelele nyingi, lakini baada ya kuona kwamba wamefika mkuu wa wilaya na waziri mwenye dhamana Anthony Mavunde, tumeona baadhi ya vitu vinapata ufumbuzi wa haraka, japokuwa tayari mchakato ulikuwa unaendelea wa kutaka kupata huo ufumbuzi. Zaidi nimpongeze Mama Samia kwa namna ambavyo ametuona Dodoma. Always changamoto hazijawahi kuisha, lakini nadhani serikali inatusikia na inatuona na itafikia hatua nzuri hatimaye ya kuja kukomesha hii adha ambayo ipo ndani ya soko ikaisha kabisa na tukaendelea na maisha mengine. Tuna changamoto kubwa ambayo ni mama ya daladala, lakini tumeona leo imetolewa tamko na vumbi kwenye eneo letu la biashara la mbele. Vumbi ni changamoto ambayo kwa wakati mwingine inatupelekea inaharibu bidhaa za wafanyabiashara, lakini leo tumeona tumaini jipya kwamba solution linakwenda kupatikana baada ya ujio wa Mheshimiwa Mavunde na mkuu wa wilaya na watu wengine wa Chama cha Mapinduzi. Tumeona kuna namna wameonesha utayari wa kutusaidia. Matarajio yangu kwa wafanyabiashara, hawatajutia kwa yale maamuzi walioyafanya, hasa kutuchagua sisi viongozi, kwamba tutakuwa sauti yao na tutawasemea kila sehemu. Lakini naona kwamba tutakwenda kuinuka kiuchumi endapo tukapata mzunguko mzuri kwa wafanyabiashara au mzunguko mzuri kwenye soko letu, kwa sababu kwa mmoja mmoja atakuwa na kipato ambacho anaweza akakidhi kulea familia yake. Ushauri ni kuhakikisha tu tunaitunza amani ya nchi yetu ambayo tuliachiwa na Mheshimiwa hayati Mwalimu Julius Nyerere, kwa sababu amani ni bora kuliko kitu kingine, kwamba tuitunze amani yetu, vitu vingine vinakuja. Lakini hata Biblia inatuambia kwamba fedha ni jawabu la mambo yote, lakini fedha isiwe sehemu ya kutufanya sisi ikatuendesha maisha yetu, yaani kwa maana ikatutawala, yaani tuwe na kiasi, lakini tunapaswa kuitafuta.